Kwanza nikushukuru sana mwanangu Furaha kwa kunipa heshima ya kunialika. Nishukuru wote mliokuja hapa, ni dalili ya upendo. Hakuna mtu ana shida ya chakula, hapana. Mmekuja kwa sababu ya upendo, na haya ndio tunayoomba kudumisha katika nchi yetu. Siwezi kusema mengi kwa sababu sikujua kama nitazungumza, lakini Mtume alituhusia mambo matatu muhimu sana. Moja ni imani, la pili subira, la tatu kukinai. Ukiwa na haya mambo matatu utakuwa mtu mwema. Na mara nyingi tamaa ndio inayotuponza, huwa hutosheki, au unafikiri wewe unaweza ukafanya zaidi kwa sababu tu huna nafasi. Kuna mzee mmoja alikuwa na jirani yake. Jirani yake alikuwa na gari, lakini yeye alikuwa hana gari. Lakini nyumbani kwake walikuwa wanakula mara tatu, na baba yao aliwawekea mpishi wa kupika na akawekea dobi wa kufua nguo, lakini alikuwa hana gari. Watoto kila siku wanamkera baba yao kwamba kwa nini wewe hununui gari? Anasema subiri, siku itafika nitanunua gari. Imeendelea hivyo muda mrefu sana. Siku moja akamwambia baba, sisi tuna mazungumzo na wewe. Baba akaja akasema, sisi tunaomba mshahara wako na mapato yako yote tuachie sisi, tuna hakika sisi tutanunua gari. Akasema sawa, nakubali. Alikuwa anavuta sigara. Sasa mimi mniachie tu hela ya sigara. Hela zote akawakabidhi wale watu. Wale wanaye wakajaribu mwezi wa kwanza, wakashindwa kununua gari. Wakakaa wakafikiri, kwani hivi sisi ni lazima tule milo mitatu? Wakaamua kupunguza mlo moja, wakala miwili. Wakakaa, bado gari inashindikana. Wakasema, je, tukila mlo mmoja mzito si tunaweza kununua gari? Wakala mlo mmoja mzito, gari wameshindwa kununua. Wakakaa kama, we mama, kwani tukimfukuza kazi mpishi, wewe unaweza ukapika? Akasema yeye anaweza kupika. Kwa hiyo akamwichisha kazi mpishi. Mama yao akaanza kupika, lakini gari bado wameshindwa kununua. Baadaye wakasema, lakini kwani sisi hatuwezi kufua nguo zetu wenyewe? Wakasema tunaweza kufua. Wakamwachisha kazi na dobi. Wakawa wanafua nguo wenyewe, mama yao wanapika na mlo mmoja. Lakini gari bado wameshindwa kununua. Kwa hiyo wakamwita baba yao tena. Sema, baba, sisi tuna mazungumzo. Wakati wewe ulikuwa unamiliki, sisi tulikuwa tunakula milo mitatu, tulikuwa tuna mpishi na dobi, tulikuwa hatuna gari tu. Lakini baada ya sisi kuchukua hayo mamlaka, gari hatuna, mlo mmoja, mpishi hatuna na dobi hatuna. Kwa hiyo tunaomba tusamee, tunaona baba utuongoze wewe, ndio unaijua zaidi kuliko sisi. Asanteni sana.
Kwa hadithi hii naona kama makofi hatoshi, tuongeze tena makofi tafadhali. Huwezi kuyapata maneno makubwa kama haya kutoka kwa mzee wetu Mzee Mulla pasina kumsikiliza katika jicho la tatu. Mzee wangu Mzee Mulla, kwa nafasi hii nikushukuru kwa mara nyingine kwa maneno yako mafupi. Umetumia muda mchache, lakini tumejifunza hadithi yako.